Haya, kwa ni saa 2 na dakika 3, mchezo kati ya Stein Warriors na Savio hapa Don Bosco Upanga. Karibu sana kutazama game. Tuko hapa tunatazama game kwa pamoja. Watu ni wengi sana wamekuja kushuhudia mchezo siku ya leo. Kikosi cha Savio ni Oscar Mwaituka namba 4, Godfrey Swai namba 8, Cornelius Mgaza namba 11, namba 12 ni Kevin Chacha, namba 13 ni Baraka Taita, namba 10 ni Alois Boniface, namba 7 ni Joseph Kamisa, namba 9 ni Isaac Wembo, namba 5 ni Leus Victor, namba 14 ni Gwes Mugisho na namba 6 ni Tumaini Ngosha. Hicho ni kikosi cha upande wa Savio, lakini pia upande wa Warriors namba 15 ni Adam, namba 10 ni Abi Abbas, namba 8 ni Burhan na namba 12 Amani from Congo, namba 4 pia Amani from Congo. Ndani tuna Wakongo wawili ambao wameanza kwenye kota ya kwanza. Yes, safi. Kota ya kwanza imeanza, ni dakika 8 zimesalia na sekunde ni 2 kwa saa kwa moja, moja ya kwao Savio na mbili za kwao Stein Warriors. Abi, good pass. Let's go. Ooh, na black. Safi. Kama uko round fanya kusogea tuweze kutazama game kwa pamoja, lakini pia kama uko mbali basi unatazama kupitia YouTube channel yetu. Endelea kututazama na kufuatilia game zote ambazo zinaendelea. Yes, hasa zile ambazo zimechezwa na Stein. Okay. Okay. Money. Haya, ni 10-2. Savio ana point 12 za kwao Warriors. Kumradhi. Mara ya kwanza nadhani nilitamka kwamba ni mbili za kwa Warriors na moja ilikuwa ya kwao Savio. Ile moja ni 7, ilikuwa ni point 7 na sasa ni 10-2. Haya. Okay. Ooh. Oh yeah. Yeah. Money. Safi sana. Savio anaendelea kuonyesha mabavu kwenye kota ya kwanza, na mara nyingi huwa tunasema kota ya kwanza, ya pili au ya tatu, ikitokea tu umeshazidiwa point 10, 10 point, mara nyingi huwa ni ngumu sana kuzirejesha. Sasa Warriors ni 4 na 12 za kwa Savio. Dakika 5 zimesalia na sekunde kuweza kumalizika kwa kota ya kwanza. Okay, foul. Time out. Time out, time out. Nakuja.
Shikamoo. Mbali. Njoo basi hapa mlangoni, kazi ya kutangaza.
Kile kidude kile kibanguka
Subiri, kuna mahali ndo nimeketi.
Eh?
Hata kazi zangu. Judy pia ndo alikuwa amekupigia.
Mimi natoka nje ya
Na binti. Ah. Nadhani pale ndo kimeanguka. Bora tu nishike hivi. Hapa. Tafuta nikimaliza. 10,000.
Ulipita nje, ulipita ndani.
Anatafuta. Haya, Adam Chatu namba 15 mgongoni, mchezaji wa Stein Warriors anakwenda kushoot free throws. Amepata 14-8, kota ya pili, dakika kota ya kwanza zimesalia dakika 2. So Warriors wameweza kujitahidi katika kipindi ambacho walikuwa wakiongeza kwa pointi nyingi zaidi, wamejitahidi kusawazisha na imekuwa heri 8-17, dakika 7. Ni tofauti ya point nyingi kidogo. Yes, tofauti ya point 9. Let's go. Ooh. Okay. Burhan top pass. Uh-oh. Abi Burhan.
Almost. Again, Adam. Adam anataka kufanya nini? No. Oh. Abi amechukua rebound. Okay. Na mpira Adam ana shoot free throws. Alikuwa foul. Amekosa. 17-8. 17-8. Dakika 1 na sekunde 51. Okay. Abi. Good pass. Burhan. Yeah. Abi again. Burhan. Abi. Let's go. No. Mpira umetoka nje 9-17. 9 za kwao Warriors na 17 za kwao Savio. Ni tofauti ya point 8 peke yake. Spike ametoa pass. Burhan, no. Almost. Uh-oh. Okay. Let's go, let's go. Nabi. Ooh, na. Jaribu sana, jaribu mara nyingi sana lakini okay. Na alikuwa ni mchezaji wa Savio namba 4 mgongoni, anaitwa Oscar. Amejaribu lakini imeshindikana. Burhan safi. Good basket. Good pass. Okay. Oh. Nani huyo? Godfrey. Mm-mm. I say. Haya, na kota ya kwanza imemalizika mchezo kati ya Savio na Stein Warriors ni 17 za kwao Savio na 11 za kwao Stein. Ni tofauti ya 6 point kwenye kota ya kwanza. Haya, mambo ni mazuri kweli kweli kutokea hapa. Watu wamefika kwa wingi kuja kutazama mchezo, lakini pia kwa game ambazo zinaendelea hapa mambo ni mazuri na wengi wamekuja kutazama. Hii ni BDL 2026. Yes. Ah. Noma sana. Kota ya kwanza imemalizika, tunaenda break kidogo, dakika chache tu, then tunarejea kwenye kota ya pili.
Haya, kota ya pili inakwenda kuanza. Kota ya pili inakwenda kuanza, bado tuko Don Bosco Upanga. Kama uko around fanya kusogea, kama uko mbali pia unaweza tu kusogea, jitahidi ufike. Okay, was foul. 11 kwa 17 tumemaliza hivyo kwenye kota ya kwanza. Sasa ni kota ya pili. Haya, free throws inakwenda kurushwa na mchezaji namba 8 kutoka Savio, anaitwa Oscar Mwaituka. Oscar, another one. Ya kwanza amekosa, acha tuone ya pili. Yeah. Money, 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 money. Okay, tuondoke. Spoikan. Good pass. Oh. Safi. Nah. Foul. Haya, kwa upande wa Savio mchezaji namba 10 kuna foul, kuna sub inakwenda kufanyika hivi karibuni. Anatoka mchezaji namba 14 Hughes Migisho, anaingia mchezaji namba 10 ambaye ni Alois Boniface. Haya, anakwenda kushoot free throws mchezaji namba 12 kutoka Stein Warriors, Dani Kola. Dani Kola Mbo. Noma sana. Kwanza amepata, ya pili na haya mpira oe. Haya, nani amechukua rebound? Mchezaji namba 11 kutoka Savio, Cornelius Gaza. Okay. Sporikan na dribble, dribble. Oh, haya. Hu. Oh. Ilikuwa inaenda kwa Tyron. Haya, twende. Oscar. Oh, no. Ooh. Okay. Uh-oh. Aishi mpaka aishe. No. Noma sana. Louis Victor. No, not Louis. Godfrey Swai. Mchezaji namba 8 kwenye jaribio la mwisho kabisa, lakini pia halikufana. So anakwenda kushoot free throws baada ya foul. 12 kwa 20, 20 za kwa Savio, 12 za kwa Warriors. Noma sana, safi. Chapa nyingi nyingi. Let's go. Money. Another one. 22 kwa 12, zimesalia dakika 8 kwenye kota ya pili, 8 na sekunde. 12 kwa 22 ni tofauti ya point 10. Okay. No. Haya, mchezaji namba 11 huyo Cornelius Mgaza amepambana kweli kweli mpaka kufika kwenye rim, lakini Mambo hayajawa kama vile ambavyo alikuwa anataka yawe. Okay, wameongeza point. Savio 23. Haya, kuna sabu inafanyika, anatoka Burhan, mchezaji namba 8 wa Stein Warriors, anaingia mchezaji namba 2 Ali Mo, mchezaji namba 2 kutoka Warriors, substitution. Okay, again, no. Uh-oh. 23 kwa 12, dakika 7 na sekunde 5. 5, yeah. 5 second. Mchezaji namba 22 Warriors anashoot free throws. Another one. No. Okay. Uh-oh. Oh, okay. Okay. Mchezaji namba 11 wa Savio Cornelius Mgaza amesababisha point, ameongeza 2 point kwa upande wa Savio. Alikuwa na point 22 na sasa ni walikuwa na point 23 na sasa ni 25, 2 point, na anakwenda kushoot free throws. Gaza, no. Haya, bado amechukua rebound, wamechukua cha kwao Savio. Again, again, again. Maringo yakiwa mengi, mambo huharibika. Slow down, slow down. Alimo Spoikan ametoa pass tena kwa oh, okay, alitoa pass kwa Tyron, lakini pia imerudi tena kwake na ameweza kufanya vizuri sana. So ameongeza point kwa upande wa Warriors, 2 point, 14 kwa 25, 25 za kwao Savio na 14 za kwao Warriors. Zimesalia dakika 4 kwenye kota ya pili na Spoikan anakwenda kushoot free throws. Okay, 15 kwa 25, 10 point, 25, 15, 10 point. Okay. Ooh, who that? Who that? Boy from Tanga. Anaitwa nani? Tyron ameongeza uzito. Sasa ni 18 kwa 25. Twende taratibu. Okay. Spoikan, Spoikan ana nguvu. Yo. Tai, Spoy. Oh-oh. Haya, tuondoke. Mpira umechukuliwa na mchezaji namba 5 na huyu ni Louis Victor. Ameweza kusteal mpira. Na Nicola ametoa pass. Oh, in and out. Colombo.
Alois, the pass. Swai. Haya, Dani Kola amechukua rebound. Haya, 20-25. So Stein inaonekana kama wamedhamiria kile ambacho wanakifanya, wanapambana kwelikweli kuweza kusawazisha hizo point hapo. Savio 25 na Stein ni 20. Time out. Dakika ni 1 na sekunde 33, 20 za kwao Warriors na 25 za kwao Savio. Karibu sana kutazama huu mchezo ama hii game, tuko hapa Don Bosco Upanga. Yes, kama uko around fanya kusogea tuweze kutazama kwa pamoja. Time out. Haya, tumerudi uwanjani na Dani Colombo anashoot free throws ya kwanza amepata. Try again. Another one. 21-25. 4 point. Na haya, katika kugombania mpira finally umetoka nje na mpira unakwenda kuanza kwa upande wa Savio. Yes. Okay. It's a foul. Haya, Godfrey Swai anashoot free throws, amepata ya kwanza. Ni mchezaji kutoka Savio na anaongeza uzito kwenye scoreboard pale kwa upande wao. 21-26, 5 point. Wakati Stein wanapambana kwelikweli kuweza kusawazisha, lakini Savio nao hawakubali, wanaona no, hii ni ya kwetu, wanaona kama game ni ya kwao. Na naona tayari kwa upande wa Savio kuna mchezaji ambaye anaandaliwa kwa ajili ya sub. Yes, anatoka mchezaji namba 5 Louis Victor na anaingia mchezaji namba 9 Isaac Wembo. Savio. Okay. Uh-oh. Alimu alikuwa anajaribu lakini wapi, na mchezaji namba 10 Alois Boniface ameweza kuchukua rebound. Hey, wewe unaingia tu saa hii unataka ufanye maajabu wapi?
Umechagua hapo kule ukatafute.
Haya, okay, ameingia saa hii huyu. Isaac. Bench la Warriors halijataka kabisa kukubaliana na kile ambacho kimefanyika. So Isaac Wembo namba 9 Savio anakwenda kushoot free throws. No. Another one. Haya bwana, maneno ya mashabiki hayo. Okay, amepata pata moja kwenye zile mbili, ni 30-23, 7 point. Uh-oh. 7 point. Oh, Isaac. Hey! No. Okay. Haya, Isaac amefanikiwa kuchukua tena mpira, kajaribu lakini imeshindikana. Pila lilikuwa pila sandwich, everyone alikuwa anaitaka. Ooh, alikuwa anajaribu kushoot 3 point. Sekunde 6, 6 second. Kota ya pili 30-23, so ni tofauti ya 7 point. Spike ametoa pass kwa Tyron lakini haijafana. Yeah. Kota ya pili imemalizika 30-23, 7 point. Kota ya kwanza Savio amefanikiwa kuongeza kwa point kadhaa, lakini amefanikiwa kuongeza point. Then kota ya pili Savio tena ni tofauti ya point 7. Haya, tunaenda break, alafu tutakaporejea tunarudi na kota ya tatu. Yes, kota ambayo hutafsiriwa kama ni kota ya kutabiri mchezo na kwenda kuwaje kwenye kota ya mwisho kabisa ya nne. Yes.
Naona kama tochi yako ina nguvu.
Ah,
Sio hiki.
umehisi labda inaweza kaa ime nini kwenye chuma eh?
Eh.
Idea nzuri. Tutatafuta tena rafiki yangu, ngoja niendelee na game. Alafu niende chooni nikajikague. Hamna hata. Haya, na kota ya tatu. Wow, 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 a boy from Tanga anaitwa Tyron, mnyama kabisa, amebamiza kweli kweli kwenye ligi juzi juzi tu huko Dodoma. Yes, amefanya vizuri na naendelea kudhihirisha kwamba yeye ni mtu mnoma sana anapofika kwenye rim. Okay, Dani Colombo. Dani. Yes, Tyron again. Ty. Oh, alikuwa anataka kumpa Spoy. I think alikuwa amekosa option ampe Spoy ama ampe Dani Colombo, lakini yeah, imeenda na haijafana. Okay. 25-30. 32-25. Sasa ni dakika 9. Uh-oh, uh-oh, uh-oh. Money! Haya, safi. 32-27. 8 minutes and second. Oh, okay. Savio wanaongeza uzito. Bwana bwana, hii game hii bwana. Okay. Haya. Na mpira unaanzia Savio, mchezaji namba 11 anatoa pass kwa mchezaji namba 9. Let's go. Ah, wewe. Oh! Haya, amechukua rebound. Oh, God! Ah, a man from Congo. Yeah. 34-29. Taratibu tunakuja. Yeah. Haya, Dani namba 12 kwenye jazz anapata nafasi ya kuweza kushoot free throws. Okay, show them now. Haya, na mchezaji namba 14 alikuwa anachukua rebound baada ya Colombo kushindwa kuweka point, anakwenda kushoot kwa mara nyingine tena. Colombo, Colombo, show them. Ukuja chizi kufanya nini? Waonyeshe. Okay, money. 30-34. Savio sasa wajitazame. 4 point kwa dakika 6 na sekunde. Ni point chache sana. Wow! Spoikan ametoa pass kwa oh, what? Ametoa pass kwa Tyron na Tyron ameweza kuweka kitu na sasa ni 34-32. Dakika 5 zimesalia na sekunde 36. Time out. Yeah.
2 point. Yani kipigo moja tu. Oh, okay. Let's see you. Ai! Noma sana. Kama uko karibu fanya kusogea kwa sababu ah. Kameramani, kameramani basi. Mkwabi alikuwa anajaribu ku review kile ambacho kilitokea hapo. Yes, kile ambacho amekifanya Tyrone. Yes. Alikuwa anaringishia by the way. Okay. Unajishaua Mkwabi. Haya bwana. Haya, na mpira unaanzia Savio, namba 11 mgongoni, namba 9. Haya, nachukua rebound. Let's go. Oh, nauza mpira, hakudhamiria. Let's go. Uh-oh, uh-oh. Kila akijaribu kwenda na kutana na miamba. Wow, what a block! Yeah. Kisikia game tamu na kali, basi ndio hizi game ambazo tunazitazama hapa. 34 kwa 32, dakika 5. Yeah, zimesalia. Mchuano ni mkali kweli kweli, kila mmoja anatamani kuondoka na ushindi hapa. Savio alianza vizuri kabisa, lakini kama kuna nyakati ataumia, basi ni hii nyakati ya kuweza kupoteza. Haya, Savio mchezaji namba 14 mgongoni, anashoot free throws. Money! Yeah. Pata. My people. Haya, ya pili pia amepata ni 36-32, dakika 5. Haya, Spoikan. Spoy, pass kwa Tyrone, Tyrone pass kwa Ali Mo. Ooh, a man from Kenya. Uh-oh, uh-oh, uh-oh. Okay. Haya, twende. Okay. Uh-oh, uh-oh. Haya, Spoikan. Ooh, foul. Tumeiona. Yes. Okay. Haya, mpira unaanzia Warriors. Unaanza kwa Alimo.
Ndio fungwa na wahudumu hawa kweli.
Mshabiki na maneno. Haya.
Mbona piga makofi?
Dani Colombo, Alimo, Ali. No, almost.
Mwana.
Hi. Isaac. Isaac. Kibarua. Shukrani. Haya bwana. Haya. Spoy. Yeah! Money! Big money. Yeah. Okay. 36-34, 2 point ni tofauti ya huu mchezo. Kota ni ya tatu. Dani Kola, Dani. Oh.
Haya. Una mekosa. Dakika ni 2 na sekunde 30. Nikitazama bench la Savio, bench la Warriors, hakuna substitution yoyote ambayo ref ameweza coach ameweza kuita. Kwa hiyo okay, haya, mchezaji namba 5 wa Savio alikuwa na shoot free throws. Huyu ni Louis Victor na ameweza kuongeza point. Let's go again. Yeah. Haya, rebound amechukua Danny Colombo Ali. Okay, good pass. Colombo! Money, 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 money. Kila wakijaribu Warriors kuongeza point, basi Savio akipata nafasi wanaweza kuongeza mzigo wa 2 point, 2 point, 2 point. So point zinakuwa hazipishani sana, ni 2 point, 3 point, 2 point, 2 point. Yeah. Okay. Spoikan, Dani, Dani. Oh, man from Kenya. Let's go, Baba. Uh-oh. Hey! Okay. Huyu mchezaji namba 9 Isaac Wembo, bonge moja la mchezaji na hatari sana, sisemi sana. Noma sana, noma sana. Maneno wanasema Savio endelea kutoa huduma, ni maneno ya wachezaji kwa upande wa Savio. Alafu tu bado wamekaa wote kwenye benchi moja, kwa hiyo angalieni bwana, msije mkarukiana hapo mpira huu. Haya, Isaac ana shoot free throws ya kwanza amepata mkoni moja na amepata ni 41 kwa 36. Dakika ni 1 na sekunde 39. Yeye safi, uzito unaendelea kuongezwa kwa upande wa Warriors, yani ni weka tuweke, weka tuweke. Leo ndio leo. Good pass, Isaac. Isaac again. So pass. Let's go, buddy. Na. Okay. 41-38. Kocha inaonekana anamwaminia sana Isaac kwa sababu pia hata uchezaji wake tunauona. He's good by the way. Haya. Ref anasema foul. Wachezaji wanakwambia no. Wasn't foul. Wasn't. Mashabiki wana maneno kweli kweli, unaambiwa unakula kachori alafu unakuja uwanjani kucheza. Noma sana. Sekunde 27, 38 kwa 41. 3 point moja tu ikipigwa tumemaliza. Haya, tunakuwa game tie. Ooh, money. Haya, mchezaji wa Savio huyu amepiga 3 point ya nguvu mchezaji namba 11, Cornelius Mgaza. Haya, ameongeza 2 point Mgaza. Yes. Na kota ya tatu imemalizika 43-38, mchezo kati ya Savio na Stein Warriors kutoka hapa Don Bosco Upanga. Tunasubiri kota ya nne soon.
Oya. Oya, bet power hiyo. Savio, bet power hiyo. Ikiwa mnacheza mnaangalia score. Hakuna kujaribu sasa hivi, tunaenda na kikapu. Huo ni muda wa mwisho.
Haya, 43-36, dakika ni 9, kota ya nne. Isaac amekuwa mwiba kweli kweli kwa Warriors. Oh, Isaac. Okay. Oh, yeah. Money. 41-45, 4 point. Na coach haya, ameingia kijana mwingine kutoka Congo. Huyu ni nani huyu? Moise. Ameingia Moise, mmoja kati ya vijana wasumbufu kweli kweli, na Karabani ana maana kubwa sana ya kumuingiza muda huu kijana. Na of course amecheza kwenye kota ya kwanza, tunamwona tena kwenye hii kota ya nne. 47-41, 6 point. What the hell? Kola ameshangaa mpaka kaweka mikono kifuani. Ref, what's going on? Maamuzi ya ref yaliwafanya wachezaji na mashabiki wa Warriors kuweza kushindwa kuelewa anamaanisha nini. Haya, Dani Kola ambao anafurahi kweli kweli kuweza kupata nafasi ya kuweza kushoot free throws. Sasa zitendee yake, show them kwamba ulikuja Tanzania kucheza kikapu, na hii ndio maana halisi kabisa ya kikapu. Oh, money. Money.
Another one. Let's go. Another one. Amepata zote two free throws. Na sasa ni 43 kwa 47, bado Savio wanaongoza 4 point, 4 point, tofauti ya point 4. Isaac anaendelea kuwa mwiba, dribble kweli kweli. Yeah, na good. Ooh, yeah, 3 point. Half basket. 47 kwa 46, dakika 6 zimesalia kwenye kota ya nne. 4 point, 4 seconds zimeondoka. Aha, haya. Savio ni kama hawaamini kile ambacho kinaonekana, kwa sababu wakicheza tu wanaondoka wakiwa wanalia. Walichukulia poa hii. Wewe. So, oh, what a foul! Ah, hiyo kila mtu ameona ise. Haya, ni nafasi yako sasa. A man from Congo, Moise Bukangu anakwenda kushoot free throws, nafasi ambazo watu wanazitafuta sana mwishoni, kwa sababu huwa zinaongeza point. Kama utakuwa na uwezo mzuri wa kushoot, basi itakuwa ni nafasi ya timu kuweza kufanya vizuri ama kuongeza point, kuweza kuzifikia zile alama ambazo mlitamani kuzifikia. Ndo wakati ambao Savio wakicheza basi wanaondoka wanalia eneo hili, kwa sababu ni mwishoni mwa game. 5 second, 47 kwa 46, so half basket. Okay, let's see. Money. Oh yeah.
Naitaka hiyo. Halina shida, vinywaji vipo tunavyo.
47 kwa 47, game tied. Game imetie hapa ndani leo. Leo, leo, leo. 49-47. Sasa kwa mara ya kwanza Warriors wanaongoza game tena kwenye kota ya nne. Ni tofauti ya pointi 2 peke yake, na Dani Kora ni wakati wake anakwenda kushuti free throws. Ngoja tuone kama zinaweza kusaidia kuweza kuongeza point kwa upande wa Warriors. Yeah. Money. Okay. The game was tough. 5 point, 49 kwa 47. Okay. Moise Bukengu Moise. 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 Tanzania to DRC. Haya, Isaac. Isaac, good pass. Oh. 51 kwa 47, dakika ni 4. Kota ya mwisho kabisa. Ref anasema ni foul.
Na
Pombe zinauma roho. Potelea mbali wewe.
Haya, Isaac amekuwa mwiba sana kwa upande wa Warriors siku ya leo. Oh, noma sana. Nani huyo? Anaitwa Tumaini Mosha. Ameweza. Oh, what a block. Okay. Oh, money from Kenya. Haya. Oh. Isaac. Watauana watu leo. Kids. Haya. Tofauti ya pointi 4 peke yake na dakika 3 zimesalia. Tyron. Wewe. Haya. Mpira unaanzia Savio, Isaac, Wembo. Ruiz, the pass. Oh. Na mpira umetoka nje.
Mbona mnaomba nyie? Rudi uwanjani.
Mmeomba nyie. Time out mmeomba nyie.
Wewe kazi yako kufagia hapa.
Haijalishi babu wetu tuko hapa tunafurahisha moyo.
Wewe rudi hapa wewe rudi hapa. Rudi hapa.
Wewe nani kakwambia ukiwa mfagiaji ndio uangalie.
Rudi hapa wewe rudi hapa.
Hello.
Mnabebwa Waibasoni. Mwambie bosi bado, wahudumu bado wanataka baa.
Yaani hata muemia
Twende kazi. Twende kazi.
Unafagia huku kukueleza nafagia.
Na zoezi ng'o. Yaani kama mna njumu.
Time out.
Mpaka tunakuja na vinywaji tulishakuwa na uhakika wa kula, sio tu kunywa una uhakika wa kula.
Haya ni maneno ya mashabiki.
Haijalishi tumekuja saa hizi.
Aishe mpaka ishe.
Anasema anajibiwa tu kama mwenzangu mtajuaje?
Ah, wewe
Oh, money. Aha. Leo ndio leo. Isaac Wamba amekuwa mwiba kwelikweli. Haya, Tyron anajaribu. Haya, ametoa pass kwa Dani Kora Korambo. Yeah. Big money. Noma sana. Haya, Moise. Oh, haya, mpira umeenda kwa Isaac.
Louis.
Hamna mwanangu. Wewe mimi niko mjuu.
Coach Karabani anajaribu kuzungumza na ref wa mchezo. Sifa moja ya Karabani ni mtu ambaye amenyooka sana, hana kona kona, mzungu. Yani hivi white it's a white, black it's a black, haiwezi kuwa yellow. So ni kama ule msemo wa if you see some, see some. So ameona kitu ambacho ref mwenyewe ameweza ameshindwa. Kwa hiyo oh, haya, mchezaji namba 14 amechukua rebound, Hughes Migisho. Okay, pass, pass to pass. Sasa Savio ni kama tayari wameshaanza kuona mbona kama hivi vitu vinakuwa sio vyetu, na kati tumeanza vizuri tu, and of course kwa time ambayo imebaki wakiendelea kucheza wanapoteza kile ambacho wameweza kukianzisha tangu mwanzo. Warriors anakuja kuchukua ushindi kwenye kota ya nne, wakati kota ya kwanza, ya pili, ya tatu wote wameweza kupambana na kuweza kuongoza. Kwa hiyo kwa dakika hii 1 na sekunde 13, time out. Yeah. Coach wa Savio ameitisha time out na anakwenda kuzungumza na vijana wake baada ya kuona kwamba ni 57-51, so 6 point, na unaona kabisa tunapoelekea, mbona kama tumeanza vizuri, so tunaweza tukapoteza. Kwa hiyo ni wakati wa wao kuweza kuzungumza vizuri, wacheze kwa namna gani ili kuweza kuzifix hizo dakika 6, point 6 za mchezo. Haya. Okay. Hughes Mgisho ameongeza point kwa upande wa Savio. Dani Kola, Colombo, Tyrone, Tai, dribble, dribble. Let's go Dan. No. Haya, rebound imechukuliwa na mchezaji namba 11 upande wa Savio na ameweza kutoa pass kwa Isaac. Mchezaji namba 11 ni Cornelius Mgaza. Haya, Isaac Wembo toa pass kwa Godfrey Swai. Godi. Oh! Tai. Tai. Nyland. Almost. Again. Wow. It's a foul. Tumeona. Really, really, really.
Wewe ni wa kiume, jikaze.
Mwenyewe unajikaza mtoto.
Bwana, bwana, bwana. Mashabiki wana maneno kweli kweli. Haya. Man from Kenya. Burhan amechukua pass. Anataka kufanya nini Burhan? Yeah. Oh. Aha. Kota ya nne imemalizika na hii game imeishia hapa. Savio anaumia kweli kweli, na mashabiki upande wa Warriors ni fujo kweli kweli, kama ambavyo unaona watu wanasherehekea ushindi, wanasherehekea ubingwa wa siku ya leo kati ya Savio na Stein Warriors. Warriors anaibuka na pointi 59.
Dhidi ya Savio ambao wana point 53. Yes, game imeisha hivyo. Warriors waliweza kuwa chini kwenye kota ya kwanza, ya pili na ya tatu, lakini ya nne wameweza kunyanyuka vizuri, na Savio alianza vizuri kota ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwenye kota ya nne mambo yakabadilika. So haya mambo yanawezekana. Yes, yanawezekana kabisa wazi wazi. Asante sana kwa wale wote ambao umefuatilia huu mtanange wa Warriors na Savio, na mpaka kufikia hapa tuseme asante sana. Shukrani sana kwa wote ambao mmetazama hii game. Usisahau kufollow, kulike, kucomment pamoja na kushare hii game uweze kutazama watu wengine. Shout out kwako Coach Karabani, hongera sana. Coach Beka, hongera sana. Coach Bariki na timu yote ya Warriors pamoja na mashabiki, hongereni sana kwa ushindi wa siku ya leo. My name is Kim Vanilla ama Catherine Sylvester, mchambuzi wako wa kike bora zaidi kwa mwaka jana 2025 na 26 BDL na D Ligi. Bye bye.